Kesi ya kuua bila kukusudia inayowakabili wamiliki watatu wa jengo lililoporomoka mtaa wa Mchikichi na Kongo, eneo la Kariakoo, inatajwa leo Disemba 12 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Washtakiwa katika kesi hiyo ambao wote ni wakazi wa Dar es Salaam ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa Kariakoo na Ashol Awaz Ashol mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Ilala. Mdete na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia katika mahakama hiyo. Kesi hiyo imepangwa kutajwa leo mahakamani hapo na kuangalia iwapo upelelezi wa shauri hilo umekamilika ama la. Ikumbukwe kuwa jengo la Kariakoo liliporomoka mnamo Novemba 16 mwaka 2024 majira ya saa 2 asubuhi na ikidaiwa kuwa ujenzi uliokuwa ukiendelea chini ya jengo hilo, yani underground, ndio uliosababisha kuporomoka kwa jengo hilo ambalo liliua takribani watu 29 na majeruhi 13.